بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao chetu kilichopita babu قول الله تعالى يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. Tukasoma aqwal alizoziorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahimahullah za wanavyuoni wa salaf katika kuifasiri hii aya, na tukasoma maelezo aliyoweka Sheikh al-Fawzan hafidhahullah. Na leo biidhnillah ta'ala tutamalizia kilichobakia katika mlango huu. Qala rahimahullah وقال أبو العباس بعد حديث زيد بن خالد الذي فيه إن الله تعالى قال أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، الحديث وقد تقدم. قال وهذا كثير في الكتاب والسنة، يذم سبحانه من يضيف إنعامه إلى غيره ويشرك به. أبو العباس هو شيخ الإسلام أحمد ابن تيمية الحراني رحمة الله تعالى عليه. شيخ الإسلام مفتي الأنام، ajulikana namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomneemesha na ilmu. Hadha الرجل ملئ العلم من رأسه إلى ساسه. Ilmu aliyokuwa nayo ni kama imejazwa kuanzia kichwani mpaka chini miguuni, rahmatullahi alayhi. Wala sifanyi mubalagha, so maneno hayo ameyazungumza wanaovioni. Kila aliyekuja baada ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika wanaovioni wa ahli sunna alatun ala Sheikh al-Islam. Mpaka leo hakuna yeyote atakayezungumzia fani yoyote katika maudhui yoyote, hata tulab aljamiat الدكاتره katika buhuth zao wanazoandika, isipokuwa utapata watanukuu maneno ya Sheikh al-Islam rahmatullahi alayhi. Kila aliyekuja baada yake. Na hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha nalo rahmatullahi alayhi. Alikuwa akisimama na kuizungumza haki bila ya kujali, rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Waliposilimu Tatar, mmoja katika viongozi wao katika asri ya Sheikh al-Islam aliwaitisha wanaovyuoni, wakachukuliwa akiwemo Sheikh al-Islam kwenda kuzungumza na kiongozi huyo. Wote wakazungumza maneno ambayo ndani yake kuna mujamala, kujipendekeza. Sheikh al-Islam kwa jumla ya maneno aliyozungumza ni kuwa alimnasihi kuwa babu zako walikuwa katika kufuru na waliua wengi katika Uislamu, wewe wadai kuwa uko katika Uislamu, chunga utakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kadha wa kadha. Kamnasihi mbele yake. Wale wenzake waliokuwa karibu wakanyanyua nguo zao wakitarajia atapigwa upanga akatwe kichwa, damu itawarukia. Kwa hiyo wakajivuta kando, wakanyanyua nguo zao juu, na yule mfalme ameinamisha kichwa chini amsikiliza mpaka akamaliza. Sema wakaambiwa warudi. Wanaovyuoni waliokuwa naye wakakataa kurudi pamoja na Sheikhul Islam, wakitarajia kuwa yule mfalme atamfanyia ghadar na khiana, ajifanye nendeni, kisha atume watu wamuue njiani. Kwa hivyo wakiuawa sisi tutakuwa hatuko. Fahamu? Akiuawa sisi hatuko. Kwa hivyo wewe nenda kivyako na sisi twende kivyetu. Roshanuko mtakwenda. Sheikhul Islam akaenda, habari zimefika Sham kwa ushujaa aliyokuwa nao, watu wakapata habari za wale wengine walivyofanya. Kwa hivyo wakatoka watu wengi kumpokea Sheikhul Islam Taimia rahmatullahi alayhi kuwa amefika salama, wengi wakampokea kwa furaha sana. Wenzake wakashikwa na kutaa turuq, hii balai, wakashikwa na majambazi, wakavuliwa nguo zote, akarudi hawana nguo. Subhanallah. Na matukio kama haya utayaona mengi Sheikhul Islam rahmatullah alayhi ukisoma katika tarikhi yake na ilmu Allah aliyompa ajabu, mpaka wanaovioni kusema kuwa Sheikhul Islam hajaingilia fani yoyote isipokuwa ataifahamu kuliko wenye fani hiyo. Kwa mfano nahwu, ilmu ya nahwu, alizungumza Sheikhul Islam mmoja katika vijana akamwambia, hapa umekosea, sawa sawa ni hivi, Sibawaihi asema kadha wa kadha wa kadha. Akamwambia uskut, inni la a'lamu lisibawaihi akthar min 80 khata fi an-nahw la ya'rifu hadhihi al-khata la huwa wala anta. Afadhali unyamaze, mimi najua makosa ya Sibawaihi katika nahwu zaidi ya 80, hajui yeye hayo makosa wala wewe pia huyajui. Alisoma falsafa kwa sababu wakati wake falasifa walikuwa wengi wakitumia ilmu ya falsafa katika kuharibu aqida ya Uislamu. Akaingia akaisoma falsafa na kuijua kuliko wale wanaojiita wanaovioni wa falsafa. Salafi mmoja tu, Ibn Taymiyyah, dawakha jamii alfalasifa fi asrihi. Mmoja tu, jeshi la mtu mmoja aliwatia kisunzi watu wa falsafa wote wakati asri yake wote. Na ukiangalia katika majmua al-fatawa, ukifika pa falsafa huelewi. Mimi nakuhakikishia, ndio watu wengine mbona kueleweki hapo? Huwezi kuelewa ile lugha ya falasifa na namna alivyokuwa. Akatumia ile ile ilmu yao katika kuwarudi.
Kwenye aqida al-asma wa sifat na mengineyo, rahmatullah alayhi. Almuhim, tukimzungumza Sheikh al-Islam kuna mambo mengi sana, lakini angalau mumfahamu ni mtu wa aina gani. Na ndio maana wasikia katika kila mlango wa ilmu watu waqala Sheikh al-Islam, waqala Sheikh al-Islam, ingawa hili la waudhi mubtadi'a, watu wa bid'a hawapendi kumsikia kitajo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Nao sema hilo ni Sheikh la Kiwahabi moja kubwa. Sasa Sheikh la Kiwahabi vipi? Na Muhammad Abdul Wahhab alikuja baada yake, baada ya qurun. Yeye yuko huku kafa mwaka wa 727 huko, Muhammad Abdul Wahhab akaja huko mwaka wa 1100 na ndio yuwafariki huko. Haja mtu asema kwa Sheikh al-Islam ni Sheikh la Kiwahabi. Salala. Hili mvipi? Yaani mtu yuwafa karne nyingi nyuma anasibishwa na mtu aliyekuja karne nyingi mbele yake. Kuna kazi kubwa. Yote ni kwa sababu Sheikhul Islam hakuna kipote cha watu wa bid'a wakati wake, isipokuwa ukisoma katika vitabu vyake amewazungumza na kuwaweka wazi. Si mashia, si masufi, ashaira, jahmiya, mu'tazila na taja yoyote aliyekuwa wakati wake, bali mpaka mapote yaliyozuka leo, yakizuka leo utapata maneno ya Sheikhul Islam yalingana na hao watu wanavyofanya na kuwarudi mpaka leo. Maneno yake utapata yaambatana na kufungamana na vile vitendo vyao wanavyofanya huko, rahimahullah. Kwa hiyo tukisema qala Abu al-Abbas Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, nafikiri mwaweza kuona uzito wa maneno anayozungumza mwanachuoni huyu. Baada ya kutaja hadithi ya Zaid ibn Khalid ambao ndani yake inna Allah ta'ala qala asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, waqad taqaddama ay fi bab ma jaa fi al-istisqa'i bil anwa. Kule nyuma tulizungumzia hii hadithi, kwa hivyo hakuna haja ya kurejelea. Asema wa hadha kathirun fil kitabi was sunnah, kama mfano wa maneno katika hadithi hii yako mengi katika Qur'an na Sunna. Yadhummu subhanahu man yudhifu in'amahu ila ghairihi wa yushriku bihi. Allah amewasimanga subhanahu wa ta'ala wote wanaoegemeza na kudhifisha neema zake kwa asiyekuwa yeye, wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala qala ba'd as-salaf huwa kaqawlihim kanat ar-rihu tayyibatan والملاح حاذقا ونحو ذلك مما هو جار على ألسنة كثير. الملاح قائد السفينة، rubani yule anaendesha meli, captain wa meli huitwa almallah. Asema ni kama mmoja wao kusema upepo ulikuwa mzuri na rubani wa meli, aitwa rubani pia sio, alikuwa mwerevu sana, ndio maana ile meli ikafika salama. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye yeye aliyofikisha salama kule, lakini wakaegemeza ile neema kwa nani? Kwa upepo mzuri na rubani mzuri. Kama si yule rubani yule, mambo yangelikuwa mengine. Umeona vile alivyoipitisha ile meli kati kati ya mawimbi paka akafika salama. Rubani bwana ana tajruba, ana uzoefu mkubwa wa bahari, akasahau kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaokoa na kuwasalimisha mpaka wakafika salama. Qala ba'd as-salaf, as-salaf هم المتقدمون من علماء هذه الأمة من الصحابة والتابعين وأتباعهم. Hili neno Limekuwa kizungumkuti kwa wengi katika ndugu zetu. Akisikia salaf basi kuishi hao nini? Asikiliza salaf nani? Hao salaf nani? Humul mutaqaddimuna min ulamai hadhihi al-umma, ni wale waliotangulia katika wanawavyuoni wa huu umma, min as-sahaba wat-tabi'in wa atba'in, katika masahaba na tabi'in na wale waliowafuata kwa wema. Hao ndio salaf. Mpaka kufikia wengine wakishaelewa hivyo wasema basi tumeni wengine, sema sisi tuwafuata masahaba, ndio salaf hao. Yani hataki li neno lionekane. Kwa hiyo ikitajwa as-salaf usishtuke Muislamu, wala mtu yeyote asikwambie maneno mengine. Wanaokusudiwa ni wale wema waliotutangulia katika wanaovyuoni miongoni mwa masahaba na tabi'in na wale waliofuata kwa wema. Hao ndio salaf. المعنى الإجمالي للأثر أن السفن إذا جرين بريح طيبة بأمر الله جريا حسنا نسبوا ذلك إلى طيب الريح وحذق قائد السفينة، ونسوا ربهم الذي أجرى لهم الفلك في البحر رحمة بهم، فيكون هذا من جنس نسبة المطر إلى الأنواع. الشيخ الفوزان سيما chombo cha baharini kikitembea katika upepo mzuri, wakati mwingine ule upepo huenda kulingana na wale watu wanapoelekea, ikawa ule upepo wasaidia kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa kile chombo chatembea vizuri sana. Wao hunasibisha kule kusalimika kile chombo na kufika salama kule kwenda vizuri kuwa ni kwa sababu au kilichofanya hivyo ni ule upepo mzuri na uzoefu na uwerevu wa rubani wa kile chombo. Wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye ndiyo aliyekipeleka kile chombo katika bahari rahmatan bihim, kwa kuwarehemu wale walioko ndani yake. Sababu lau kama angetaka Allah subhanahu wa ta'ala angelikipenduzilia mbali kile chombo baharini, wala hakuna chochote. Wa idha massakum ad-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah, mkipatwa na matatizo na madhara ndani ya bahari, hakuna yeyote mnayemuomba wakati wote ule mumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma najakum ila albarri a'radtum, akiwaokoa akawarejesha nchi kavu, jamaa wakengeuka na kubadilika, sio wale waliokuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala baharini. Usidhanie kuwa ukifika nchi kavu ndio umesalimika. Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha kuwa aweza yeye akaididimiza ardhi huko aliko. Afa amintum an yakhsifa bikum janibal barri, huko huko mliko huko katika nchi kavu pia iwaweza kuwadidimiza na akawaangamiza, si baharini peke yake. Au waweza kukaa ukasema maadamu ushafika nchi kavu, yale yaliyonipata huko baharini sirudi tena. Ukafikiria ndio ushafanya nini, ushasalimika wewe. Allah atakupa sababu utarudi. Au yuidakum fihi taratan ukhra, atakuregesha tu akitaka, waregea tu mara nyingine, huyo wajikuta kwa baharini. Ukishafika pale, fayughriqakum bima kafartum, kawazamishilia mbali ndani ya maji kule kwa kufuru mliokuwa nayo. Kwa hivyo usione wewe umesalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala eti wamkufuru baharini au nchi kavu, kokote anakotaka atakupata subhanahu wa ta'ala, ana uwezo. Kwa hivyo anayewaokoa na kuwasalimisha katika bahari na katika nchi kavu nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Subhanahu wa ta'ala. Hii itikadi yatakikana iwe katika moyo wako Muislamu. Yeye ndiye muweza wa kila kitu. Kwa hivyo mtegemee Allah Subhanahu wa ta'ala, usizitegemee hizo sababu. Tumetaja jana kuwa mara ngapi mtu yufuata sababu kisha asipate kile kitu anachokitaka mpaka atakapotaka yeye Allah Subhanahu wa ta'ala. Asema ikawa kitendo chao hiki cha kunasibisha kusalimika chombo kwa upepo mzuri na uzoefu wa rubani wa kile chombo ni kama mfano wa kunasibisha mvua kwa nyota. Sema hii mvua imenyesha kwa ajili ya nyota fulani, ndio iliyoleta nini? Iliyoleta mvua. Na aliyeleta mvua ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Hukmu man fa'ala dhalika, nini hukumu ya mtu anayetamka maneno kama haya? Akasema kwa ule upepo mzuri ule na yule rubani uzoefu wake ndio tumefika salama. Hukumu yake nini maneno kama haya? Fihi tafsili. Hapa kuhitajika upambanifu kidogo, kubainisha. Kuna ubainifu ndani ya jambo hili. Jambo la kwanza, awala, in kana almutakallimu bidhalika lam yaqsid anna ar-riha والملاح ونحو ذلك هو الفاعل لذلك من دون خلق الله وأمره، وإنما أراد نسبتها إلى السبب فقط، فهذا شرك أصغر، لأنه أضاف النعمة إلى غير الله، والواجب إضافتها إلى الله. Ikiwa mzungumzaji aliyesema maneno haya hakusudii kuwa upepo, mara nyingi ukiwaambia watu hiyo lafdhi yako ina makosa, lakini mimi sikusudii, wao ndio wafanya. Asikiliza hukumu yako nini? Wewe unaipiga kelele, lakini mimi sikusudii hivyo. Sikiliza hapa, ikiwa hakusudii kuwa ule upepo na yule rubani wa kile chombo na mfano wa kama hii haya wanaotaja hao watu, hakusudii kusema kuwa wao ndio watenda pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kile alichokusudia ni kunasibisha lile jambo kwa sababu tu. Sema hii sababu tu. Mimi nimesema ule upepo kwa sababu ni mzuri na yule rubani kwa sababu ana ujuzi ndio tumefika salama. Mimi nimesema kwa sababu. Fahadha shirkun asghar. Kwa matamshi haya ni shirkun asghar, shirki ndogo. Haimaanishi ni dhambi ndogo, ni dhambi kubwa sana, lakini haijamtoa katika Uislamu. Li'annahu adhafa an-ni'mata ila ghairi Allah, kwa sababu ameinasibisha neema kwa asiyekuwa Allah, ameinasibisha neema kwa sababu. Kama si ule upepo kuwa mzuri na rubani kuwa na uzoefu wa bahari, basi kile chombo kisingefika salama pale. Huu sasa amenasibisha neema kwa nani? Kwa sababu. Walwajibu idafatuha ila Allah, wajib ilikuwa ile neema ainasibishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri iko wazi. Na wengi katika watu waingia katika hili jambo la kuegemeza neema kwa sababu, wakaingia katika shirkun asghar. Thania, kigawanyo cha pili sasa. Wa in kana yaqsidu anna hadhihi al-ashya taf'alu dhalika min duni Allah fahadha shirkun akbar. Ama akiwa aitakidi kwa hivi vitu vyafanya pasi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa nguvu zake, basi hapa itakuwa ni shirkun akbar, itamtoa katika Uislamu. والأول هو الذي يجري على ألسنة كثير من المسلمين فيجب الحذر منه. Na kile kigawanyo cha kwanza ndio wengi katika Waislamu waangukia shirkun asghar. Kwa hivyo ni wajibu watu kutahadhari kutokamana na matamshi kama haya. Nafikiri liko wazi. Na hapa ndio tumalizia mlango huu. Tukirudi tena insha Allah taala katika darsa ya kitabu tauhid na babu قول الله تعالى فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.